Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria.
Umuhimu wa usimamizi wa rasilimali watu kutekeleza majukumu yao kwa ukamilifu uko pale pale. Manage human resource vizuri, taasisi yako itakwenda vizuri na mambo mengine yatakwenda vizuri. Kuna mambo ambayo yanaweza kufanyika bila fedha, nataka ubunifu. Kwa mfano, ku appreciate mtu anayefanya kazi, mtendaji anayefanya kazi au mtumishi anayefanya kazi kwa kujituma, huhitaji kuwa na resource. Hata kauli tu ya wewe mkuu wa usimamizi wa utumishi wa umma kwamba mtu wewe bwana, mwezi umefanya kazi vizuri sana, unachapa kazi vizuri, keep it up, inatosha kumfanya mtumishi aone kuwa yuko appreciated, aendelee kufanya kazi kwa kujituma. Na tuende kumwandikia barua tu kwamba bwana, umeandikiwa barua na ya CEO, katibu mkuu au ya nani, kwamba unafanya kazi vizuri, unapongeza ufanyaji kazi, barua tu inatosha, na mtumishi aka appreciate barua hiyo na akaendelea kujituma, au cheti tu inasaidia kumotivate watu kutambuliwa utendaji wao kazi. Lakini at the same time wale watumishi ambao hawafanyi kazi, wazembe, na wenyewe tuchukue hatua, tuwape onyo. Kama huyu tunavyo appreciate kama unafanya kazi vizuri, yule asiyefanya kazi vizuri mpe onyo kama bwana wewe ni mzembe. Akiendelea mpe barua kwamba ni mzembe, akiendelea chukua hatua ili kujenga utumishi wa umma wenye taswira nzuri, wenye kuchapa kazi na wenye kuappreciate utendaji kazi. Lazima wale ambao hawafanyi kazi tuwape tuzo linalostahili na wale wanaofanya kazi tuwape tuzo linalostahili. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba mtumishi ambaye ni mzembe, hafanyi kazi, ana matatizo, aondoke pale pale alipo. Sio tunaomba uhamisho, tuhamishie huyu kwa sababu hafai. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mtumishi achukuliwe hatua pale pale alipo, na nyinyi ndio wenye dhamana ya kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais. Kama mtumishi mzembe achukuliwe hatua, na anayefanya kazi kwa bidii tumpongeze, tumunge mkono, tutambue mchango wake. Tukifanya hivi tunajenga utumishi wa umma unaochapa kazi. Kutokana na kupewa dhamana ya kutekeleza majukumu haya ya kusimamia rasilimali watu muhimu, mkuu wa idara ya utawala na utumishi anapaswa kuwa na uwezo wa kiongozi ili kukabiliana na changamoto zilizopo. Anapaswa kuwa mbunifu anayeweza kuongoza wakati kunapokuwa na changamoto, na anapaswa aone mbali zaidi ya wengine. Huo ndio uongozi wenyewe.
Pamoja na HR na utawala mlionao, zile za kitaaluma na uongozi mnaofanya, lakini naomba niwaongezee sifa chache tu ambazo mnapaswa kuzizingatia ili kazi yenu iwe nzuri na mpunguze hizi athari ambazo zinajitokeza na tupunguze malalamiko. Sifa ya kwanza kubwa, mimi ni mwalimu by profession, lakini na nyinyi mnatakiwa sasa muwe waelimishaji na washauri. Hiyo sifa mkiibeba mtatusaidia. Toe elimu ya hizo sheria, kanuni, taratibu za utumishi. Na hili la uelimishaji mngelitekeleza vizuri, tatizo la vyeti feki lisingekuwepo, wala tatizo tunalolipata sasa hivi lisingekuwepo. Nyinyi ndo custodian wa taarifa zetu. Kwa hiyo mvae sifa ya kutuelimisha na kuwa washauri ili mambo yetu katika utumishi yawe mazuri.